Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Gumzo popote pale ulipo, na kukaribisha tena katika wasaa huu wa Gumzo Maalum, na tupo katika msimu wa uchaguzi nchini Tanzania, na mahususi kabisa gumzo letu mara nyingi huwa linajikita kwetu visiwani Zanzibar. Tupo katika uchaguzi pia visiwani Zanzibar baada ya miaka 5 kupita tangu uchaguzi wa mwisho mwaka 2020. Tunaungana leo kwenye gumzo, tumemkaribisha hapa kaka yangu, ndugu yangu Omar Said Shaaban ambaye kiwadhifa bado, kwa sababu ndio serikali haijavunjwa, bado ni waziri anayeshughulika na biashara na viwanda visiwani Zanzibar, na yeye pia kwa upande mwingine ni mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho mpaka sasa ni mshirika mdogo katika serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar, na pia ni chama cha upinzani kwa upande wa Tanzania Bara. Omar, karibu sana ndugu yangu, karibu kwenye gumzo.
Asante sana kakangu Mohamed Ghassani, nimefurahi sana leo kujumuika na mimi kwenye gumzo na kuwa sehemu ya mazungumzo haya.
Asante. Kwa sababu ya mwenendo wa mambo ambavyo ulivyo, tutaanza mwanzo, tutaanza mbele, turudi nyuma. Mbele kwa maana ya kusema kwamba leo nimeona wanavyosema post, nimeona post yako kwenye ukurasa wa Facebook, na wewe pia niambiwa watazamaji kwamba ni mtumiaji mzuri wa mitandao, ni katika watu wa vijana, mawaziri vijana ambao mitandao mnaitumia vizuri sana. Kwa hivyo nimeona post yako kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ukizungumzia kwamba mna wasiwasi nyinyi kama chama cha ACT Wazalendo kwamba wagombea ambao wametiania kuwania katika uchaguzi wa mara hii hasa hasa kwa upande wa wawakilishi wanawindwa fomu zao ili zipatikane na ipatikane sababu ya aidha kuwaengua au sababu ya kuitoa wenyewe ili baadhi ya wagombea waambiwa wamepita bila kupingwa. Hii ni dhana ambayo tulizoea sana katika chaguzi za awamu hii ambayo inamalizika, uchaguzi wa 2020 na hata uchaguzi wa 2010 upande wa bara, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na sijui na wanavyoita wenyewe. Kwa hivyo kidogo wanaposema Waingereza imezusha goosebumps, kama vile mshawasha wa kutaka kujua nini kinaendelea hasa, kwamba hata baada ya misukosuko 2020 na baada ya kwamba mliingia katika maridhiano nayoyaita naunda serikali ya umoja wa kitaifa, tena anauliza Abdalla Issa leo tena yanarudia yale yale.
Asante, asante kwanza Sheikh Mohamed, kwanza nashukuru kwa kunipa fursa hii. Kama nilivyosema awali, tumekuwa kwenye gumzo leo, lakini nashukuru kwa uharaka wako wa kuona hiyo posti. Kwanza nithibitishe kwamba iliyo posti ni akaunti yangu na mimi mwenyewe ndio nilioposti kwenye Facebook nikitoa hiyo taarifa baada ya mambo mawili kutokea. Kwanza, taarifa rasmi iliyotolewa na chama changu cha ACT Wazalendo kuhusu tukio lililotokea Pemba ambapo katibu wetu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masudi ameshikiliwa na polisi akipewa kesi ya kukutwa na majani nasema yanayosadikiwa kuwa ni bangi. Lakini pili, mie mwenyewe tukio hili limetokea mi nikiwa Pemba, au kwa maana leo nilikuwa Pemba. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kwenda kumuona Sheikh Saleh Ali Masudi na kuzungumza naye, lakini nimepata fursa ya kuzungumza na viongozi mbalimbali wa chama chetu ambao wakuwepo Pemba. Kwa hiyo hiyo imenipa ujasiri wa kutuma nilichokiandika kwa sababu nimekuwa on the ground kwa maana ya kuona na kusikia kusikia kutoka kwa viongozi na mhusika mwenyewe, lakini na taarifa ya chama changu ambayo mimi najua imetoka kwa vyanzo sahihi kabisa. Ni kweli ni kwamba ndugu Saleh Ali Masudi amekamatwa. Huyu ni katibu wetu wa jimbo la Kiwani, lakini mazingira ambayo amekamatiwa ni bila shaka na kwa maelezo yake mwenyewe, kuna kitu polisi walikuwa wanakitafuta. Kwa mshangao wake yeye na familia yake, hata namna ambavyo hiyo search imefanyika Mimi kama wakili najua kwamba utaratibu haukuwa sawa. Huwezi kumfanyia mtu search ukapekua ndani ya nyumba yeye ukamweka amwambie asubiri hapo. So unaweza ukaona ni mizengwe tu. Search ni kwamba unaenda na very independent witness wa kushuhudia. Tunaambiwa kwamba alikuwepo sheha, lakini sheha ni mamlaka ya serikali, ni lazima awepo mtu raia mwingine wa kuthibitisha kwamba kweli hiki kimetokea. Kwa hiyo hilo halikufanyika, lakini la pili ni taarifa ambazo viongozi wa chama changu wamezipata kwa uhakika kabisa kwamba moja kati ya mbinu ambayo imepangwa kutumika hasa katika dakika hizi baada ya kuona uchaguzi huu kwamba utakuwa wa mchuano mkali, ni moja kati ya mbinu ambayo imepangwa, na sisi kama chama, kama taasisi tuna wajibu wa kujua mbinu za wapinzani wetu, tunazitafuta na kuzijua kupitia vyanzo mbalimbali. Hatubweteki tu tukapanga ya kwetu bila ya kujua ya wenzetu yanapangwaje. Kwa hiyo tumepata taarifa za uhakika kwamba moja kati ya jambo ambalo wenzetu wamepanga ni kuziwinda fomu za wagombea wetu ili kutengeneza mazingira ambayo mgombea wetu atashindwa kurudisha fomu na hatimaye ionekane kwamba mgombea wa CCM amepita bila ya kupingwa. Na mkakati huu unasukwa kwamba kama ikifanikiwa hiyo, ikitokea hiyo, basi hivi vyama vingine hivi tumezoea wengine kuviita vya mashikizi, basi ni rahisi kwa wagombea wao kutangaza kujitoa kwa sababu ni rahisi kwao kushawishiwa kujitoa. Sote tunafahamu namna ambavyo vimekuwa vikioperate. Na ushahidi wa hayo wala hautaki maneno ya watoto wa mjini, hautaki tochi. Tuna chama hapa Sheikh Mohamed ambacho kimesimamisha mgombea wa urais ambaye anasema yeye amechukua fomu ya urais lakini halengi urais, analenga kuwa makamu wa kwanza wa rais, nafasi ambayo haigombewi kikatiba. Sasa unaweza ukaona ni namna, na anasema mgombea, tuna wagombea hapa ambaye anasema anaingia kwenye uchaguzi lakini anamuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mgombea amesimamishwa na chama chake. Sasa unaweza ukaona vyama hivi ni vya aina gani? Maanake mambo kama hayo tuseme sisi watu wa ACT Wazalendo ambao tumefanya kazi karibu na Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya serikali. Mheshimiwa Othman alikuwa ni ambaye ni makamu wake wa kwanza, mimi ni waziri wake, lakini tunaingia kwa ajili ya kumpa changamoto Dr. Hussein, kushindana naye na tuna lengo hasa sio kushindana tu, kwa ajili ya kuchukua serikali ili tuongoze sisi, tukiamini kwamba bado uongozi wake haujatoa majibu ambayo Wazanzibari wamekuwa wakiyataka muda mrefu. Sasa kwa hiyo nasema kwamba hizo taarifa ni za kweli, kwa maana kwamba nathibitisha, na hiyo ndio imekuwa mbinu, na ndio maana nimeandika vile kutoa indhari kwa wagombea wote. Mimi nimekuwa Pemba, nilikuwa kuonana na wagombea, na ni moja kati ya mambo ambayo nimewapa indhari, na wagombea wetu Pemba wanajua kwamba fomu zao zinawindwa. Kwa hiyo hili likitokea lisiwashangaze umma wa Wazanzibari na dunia kwamba ikitokea mgombea wa ACT hajarudisha fomu au fomu yake haionekani, yako mazingira mengi yanatengenezwa ili kuziwinda fomu hizi. Ndio njia pekee ya kuwaondosha, na hasa kwa sababu naamini wameona namna ambavyo tumekuwa makini sana kwenye ujazaji wa fomu wakati huu, na imethibitika namna ambavyo tumejaza fomu za wagombea wetu kwenye nafasi ya ubunge ambao uchaguzi wake umeshaanza. Kwa hiyo tumekuwa makini, tumejifunza na mienendo. Mimi nasema hatujajifunza na makosa, kwa sababu hata 2020 hakuna makosa tuliofanya. Tumejifunza na mienendo ya wenzetu. Mienendo yao tumeijua kwamba lengo lao kubwa, mienendo yao ni kuwaengua wagombea ili iwe mserereko kwao kuingia kwenye uchaguzi.
Na masuala mawili, lakini nitaanza na la mwanzo. Umetaja mahususi kabisa katibu wenu wa jimbo la Kiwani. Kwa mtazamaji wetu ambaye atuangalia akiwa haijui jiografia ya kisiasa ya visiwa vya Zanzibar mahususi kabisa, kwa nini jimbo la Kiwani?
Asante. Kwanza, Kiwani ni jimbo moja kati ya majimbo 18 ya kisiwa cha Pemba na jimbo ambalo liko mkoa wa Kusini Pemba, lakini interestingly ndio jimbo ambalo linagombewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdallah. Sasa unaweza uka connect dot kwamba kwa nini waanze na hili kwa bara tumeona wakubwa wanapogombea, tumeona naibu waziri mkuu Biteko Imetengenezwa mazingira ya apite bila ya kupingwa. Na wengine tumeona huko nyuma walikuwa wanatengenezewa mazingira ya kupita bila ya kupingwa. Sasa na hata kwenye uchaguzi wa ndani Mheshimiwa Hemedi kwenye jimbo lake amepita bila ya kupingwa. Sasa haya unaweza uka connect dot, inaweza ikawa inatengenezwa mazingira ionekane kwamba all the way kuanzia mchakato wa ndani mpaka mchakato wa nje kwa maana ya uchaguzi, pengine mheshimiwa hana mpinzani, lakini hilo kwetu sisi si kweli. Tunayo mengi ya kumchallenge Mheshimiwa Hemedi na tunaamini kwamba Kiwani bado ni ngome yetu wana ACT Wazalendo, na tuna uwezo wa kuchukua hilo jimbo. Kwa hiyo Kiwani, kwa kuambia tu Watanzania na Wazanzibari wengi wanajua kwamba Kiwani ni jimbo la makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah.
Kwa ujumla wake Pemba, kisiwa cha Pemba, nyie ACT Wazalendo kwa sababu ya historia yenu ya kutokea katika chama cha CUF, chama cha wananchi CUF, wakati ukiongozwa na Maalim Seif, mnaihesabu kwamba ni ngome yenu ama sivyo? Kwa ujumla wake kisiwa kizima.
Sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Ngome yetu ni Pemba, kisiwa cha Pemba. Hawajabadilika wakazi wa Pemba, na kama nilivyosema kwamba majibu hasa wanayotarajia Wazanzibari particularly wananchi wa kisiwa cha Pemba kutoka kwenye uongozi wa kiserikali hawajapata. Kwa hiyo bado wanayo sababu ya kuipinga Chama cha Mapinduzi, ya kukipinga Chama cha Mapinduzi, wanayo sababu na mtu anaweza kusema tu kwamba mbona maendeleo, na mimi na bado nasema kwamba majibu, maswali ya majibu wanayotafuta wananchi wa kisiwa cha Pemba hayajapatikana, na hivyo inawatengenezea uhalali na sababu wa kuikataa Chama cha Mapinduzi.
Anazungumza mtu hapa ambaye ni waziri mpaka sasa wa biashara na viwanda. Zanzibar ni nchi ya biashara. Kwa hivyo unazungumza mtu ambaye si mkando, ni mndani, ni insider, ni mndani.
Ndio.
Na kwa kuzungumza hivyo, Omar, ni kama unataka kuniambia kwamba miaka 5 yote ambayo umefanya kazi ukiwa waziri, unadhani kwamba hukuweza, hamkuweza na hukuweza binafsi katika hali hii kuweza kutoa majibu mazuri ambayo yanaweza kufanya kwamba mwendelezo wa uongozi uendelee kuwapo katika baada ya uchaguzi huu.
Kama kiu ya majibu au maswali wanayotafuta wakazi wa Pemba ingelikuwa yako ndani ya Wizara ya Biashara, bila shaka mimi ningefanyia kazi kutoka siku ya kwanza. Lakini majibu ni nini wanayoyataka? Ni haki, haki zao hasa za kiraia. Bado wakazi wa Pemba wamekuwa wakiishi kama daraja la pili kwenye nchi na ni jambo ambalo la wazi kwamba wamekuwa victim wa matendo ya haki, hasa tumekuwa tukilisema mara kwa mara ni haki za kiraia ndogo, kuanzia uandikishi, upewaji wa vitambulisho vya Mzanzibari. Mimi nakifungamanisha kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi ambacho kama wenyewe wanavyokiita kiambatanisho ambacho kitambulisho ambacho kinaambatanishwa na haki nyingi sana, kwa maana mtu kuwa nacho kinafungamanishwa na haki za kiuchumi, haki za kijamii, access ya haki za kiuchumi, access ya haki za kijamii na access ya haki za kisiasa. Sasa unapokosa hii unakosa fursa nyingi sana na hii imekuwa kilio kikubwa kwa wakazi wa Pemba. Watu wanakosa kupata, wanafanyiwa hujuma kwenye kupata. Hiyo inawafanya wakoseshwe pia haki zao nyingine, hata hizo haki za kiuchaguzi na hata masuala mengine ya haki. Lakini bado Sheikh Mohamed, bado wananchi wa Pemba wameendelea kuishi kwenye dimbwi kubwa la umaskini. Kumekuwa na lugha nyingi za kufungua Pemba kiuchumi, lakini bado majibu hayo hayajatoka, hayajapatikana. Mpaka leo hakuna Pemba miradi mikubwa au shughuli nyingi za kiuchumi zinazofanya wakazi wa Pemba wajitegemee sana kikipato. Bado kipato cha Pemba kimekuwa cha msimu wa kusubiri msimu wa karafuu. Nje ya msimu wa karafuu hakuna shughuli hata biashara. Na nasema kama waziri wa biashara pia kwamba hakuna biashara ambazo unaweza kuzianzisha, kwa sababu kuanzisha biashara ni jambo moja, Lakini capacity ya watu kununua huduma na bidhaa ni jambo jingine. Sheikh Mohamed, hata wewe kama mwenyeji wa kisiwa cha Pemba unaweza ukatoka na mtaji ukaja ukaweka Pemba biashara fulani au huduma fulani, lakini ule uwezo wa unaowalenga kwa maana ya wateja kununua bidhaa hiyo, kununua huduma hiyo, ikawa bado mdogo, hawawezi. Maana yake uchumi haujafunguka. Hilo ndo kwa hiyo nasema, kwa hiyo bado Pemba, wananchi wa Pemba hawana sababu ya kuchagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu bado majibu yao, kiu zao walizokuwa nazo za muda mrefu za kuonekana daraja la pili hazijatatuliwa kwa njia za wazi zenye kuonekana.
Naam, turudi katika jambo letu la mwanzo la hofu ambayo mnayo, manake niliposikia kauli yako wewe ukiwa kama mwanasheria mkuu wa chama chako, mtu ambaye umekuwa na uzoefu pia serikalini miaka 5 hii na umekuwa na uzoefu pia wa korido za sheria za mahakama, nikaona uzito wake ni mkubwa zaidi kwa sababu kwa mfano mmegundua kwamba hicho ambacho mnadhani kwamba ni njama zinapangwa dhidi ya wagombea wenu, na nauliza panapohusika masuala ya kisheria na kisiasa. Kisheria ni wewe kama mwanasheria, mnapogundua na uhalifu unataka kutendeka, maana huu bila shaka ni uhalifu na kwa sheria za nchi, uhalifu unataka kutendeka, je, kuna hatua zipi za kisheria ambazo mnaweza kuzichukua kuzuia uhalifu usitendeke?
Ndio, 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 ndio.
La kwanza. Pili, tukirudi katika siasa ambayo pia ni eneo lako, kuna hatua zipi za kisiasa ambazo mnaweza kuchukua katika jambo hili pia?
Asante. Kwanza za kisheria, uhalifu huu kwa sababu una bahati mbaya sana ukiangalia katika mazingira hasa kwa hili lililotokea la Kiwani, maana yake linahusisha pia washirika wa huu uhalifu huu ni vyombo vya dola, kwa sababu katibu wetu hakuvamiwa na watu tu wa Chama cha Mapinduzi. Ingawa tunajua inatokana na mipango iliyosukwa na Chama cha Mapinduzi, lakini utekelezaji wake umefanywa na jeshi la polisi ambalo ndio wameenda kuvamia ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ungesema ungeripoti kwamba kuna uhalifu unataka kufanyika, ukaripoti jeshi la polisi. Lakini katika mazingira haya inatia wasiwasi zaidi unapoona kwamba jeshi la polisi ni sehemu ya mpango huo, na ndio maana hata taarifa ya chama iliyotoka leo imetaka jeshi la polisi kuacha kutumika kisiasa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida katika hilo huwa tunawatahadharisha wagombea wetu wachukue tahadhari, wakijijua kwamba wako kwenye mazingira wako exposed na mazingira ya kutendewa uhalifu. Kwa hiyo kwa sasa ni tahadhari tu ambazo tumepeana wenyewe kwa wenyewe za ndani za namna ambavyo tunaweza tukajilinda na aina hii ya uhalifu. Lakini katika kisiasa ndio hichi tunachokifanya, tulichokifanya viongozi wangu, nilichokifanya mimi binafsi, ya kuexpose hizi mbinu, kuziweka wazi ili wajue kwamba kama kuna hili jambo wanalisuka, sisi tumelijua na tunaliweka hadharani na kwamba tumeshalijua. Kama ambavyo wanasema kwamba information is power. Ukishakuwa na taarifa basi una nguvu fulani, una silaha fulani ya kupambana na hujuma yoyote. Kwa hiyo tumeli expose. Kwa hiyo leo nina hakika kwamba hili jambo wenyewe CCM watakuwa wanaulizana huko, imekuwaje, mbona ishajulikana, nani kavujisha? Sisi tunawaambia tu CCM wanapopanga wao, watu wetu wapo.
Naam. Tunapozingatia makovu ya 2020, mauaji na mateso na kila kitu ambacho kilitokea katika uchaguzi wa 2020 na hatima yake ikawa ni kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo umeitumikia wenzako kwa muda wa miaka 5, naamini kwa uadilifu mkubwa ambao mnao nyinyi katika utumishi kwenye serikali hii. Omar, haikuwezekana baina yenu kujenga jukwaa la kufikiana na kusudia pande mbili za ACT Wazalendo na CCM ndani ya kipindi hiki cha miaka 5, jukwaa la kufikiana viongozi ambao mnahusika moja kwa moja na uendeshaji wa nchi na katika hali hii uendeshaji wa uchaguzi wenyewe, kiasi cha kwamba leo mnaingia katika 2025 mkiwa na hofu ya yale yale ya 2020 kujitokeza. Ilishindikanaje na kusudia ndani ya miaka mitano ku jukwaa la pamoja?
Kwa bahati mbaya sana imeshindikana. Mimi nasema imeshindikana.
Kwa bahati mbaya, kwa upande wetu, nitausemea upande ambao mimi nautumikia wa kisiasa, chama cha ACT Wazalendo, na nikiwa kama mjumbe wa kamati kuu, nikiwa mjumbe wa kamati ya uongozi taifa, lakini kwa nafasi yangu kama mwanasheria mkuu wa chama, tumefanya kila jitihada, kila linalowezekana. Mimi nafahamu, nazungumza with authority and confidence kwamba viongozi wetu tukiongozwa na mwenyekiti wetu na kiongozi wetu wa chama tumefanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchaguzi huu tukiwa tumetengeneza mazingira ambayo hayataturudisha katika yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020 na ya nyuma pia. Na ndio maana unaona mwenyekiti wetu anafanya ziara ya kukutana na wadau mbalimbali wa uchaguzi, wadau wa amani, kuwaeleza hatua ambazo, jitihada ambazo chama imefanya. Mwenyekiti amekuwa akieleza mara kwa mara, tumekutana yeye mwenyewe binafsi amekutana na Rais Hussein Mwinyi mara kadhaa. Tumeanza kuonyesha sisi ishara ya kutaka kuondoa makovu kwa kukubali tu, kitendo cha kukubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa ni ishara pekee ya kutoa mkono wa maridhiano, na tumetoa kila aina ya imani kwa wenzetu na tumeingia tukiwa na nia kabisa ya kuona kwamba vipi tunaweza kujenga nchi. Sisi ambao tumepata bahati ya kuingia serikalini tumeitumikia serikali kwa uadilifu mkubwa. Hatuna rekodi hata kidogo, pamoja na kwamba tunatoka kwenye vyama cha upinzani, lakini rekodi yetu haituonyeshi hata kidogo kama tumeihujumu serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tumefanya kila linalowezekana kisiasa na kiserikali kujenga imani au kutaka kujenga imani kwa wenzetu kwamba tuna sababu ya kujenga hii nchi. Hii nchi ni ya kwetu sote. Tumepeleka mapendekezo mbalimbali, tumezungumza na viongozi wote wakuu katika serikali wastaafu, ili tuingie katika, na tulikuwa na mambo ambayo siku zote yamekuwa yakielezwa, mambo matatu ambayo tuliamini kwamba kama yangefanyiwa kazi basi tungeingia katika, tungefungua ukurasa mpya wa kidemokrasia hapa nchini. Lakini kwa bahati mbaya sana hali haikuwa hivyo. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa serikali kuanzia mwenyewe Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais Samia, walituahidi, walituhakikishia, walituonyesha utayari wao, lakini Sheikh Mohamed sijui kimewakumba nini katikati, lakini kwa mazungumzo ambayo tumekuwa tukifanya nao viongozi hawa mara kadhaa wameona hoja yetu kutokana na mambo ambayo tumeyapendekeza na sababu ambazo tumezitoa, wamekubaliana na sisi kwa kukiri, lakini sijui kimewakumba nini. Kwa hiyo sisi tunaposema sasa kwamba tunasema kwa sababu tumetekeleza wajibu wetu ipasavyo kabisa wa kutafuta mwafaka wa kitaifa kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa 2025.
Katika siasa za kimataifa, mtu angechukua mfano au tuseme mshabaha wa namna ambavyo upande wenu mmetendwa na mmetendwa katika hali kama hii, namna ile ambavyo mna watu wanapoingia katika majadiliano, kwa mfano pande za watu wa magharibi na mataifa yetu ya Afrika, mataifa maskini, katika masuala ya uchumi, mikataba na vitu kama hivyo, na mkawa mmezungumza kwa undani, kwa kina, wakaonesheni kwamba wamewafahamuni, waonesheni kwamba mko sahihi kutaka kwa mfano kuwe na usawa wa ugawaji wa mapato au pengine faida ya makampuni ambayo wanawekeza na kadha kadha, lakini halafu hatimaye wakatekeleza kile kile ambacho walikuwa hamkitaki nyinyi. Yani kwa mfano wakachukua asilimia 85 wakawachieni 15, pengine 15 ikawa nayo pia hamuipati yote. Kusema katika siasa za kimataifa kwamba hapana, it was meant to be, yani kuanzia tangu mwanzo kabisa wale ambao wameingia nao katika majadiliano, kwa wao kile ambacho wanakifanya ambacho walikusudia kukifanya tangu mwanzoni.
Ndio.
Umeelewa mshabangu unavyozungumzia hapa?
Sahihi kabisa, nimekuelewa vizuri sana.
Na kwa hivyo naweza kusema hapa wakosoaji wenu kwamba hivi ambavyo mnavyosema upande wa pili, upande wa wenzenu sisi walichokifanya ndicho ambacho tangu mwanzoni kabisa Walikusudia kukifanya, kuwavutavuta, kuwavutieni muda, twende subiri mwaka mmoja upite, subiri miezi sita ipite, subiri mpaka mfike dakika ya mwisho. Wao hakufanya kitu hata kimoja ambacho mlikuwa mmekusudia. Na kama ni hivyo ndivyo, hamkuona hilo, kwani mara ya mwanzo?
Asante sana. Kwenye kutafuta mageuzi, kwenye kutafuta mabadiliko ya msingi ya nchi ya kijamii yoyote ile, jitihada zozote zile lazima upande utekeleze wajibu wake. Sisi tunasema kama wadau muhimu tumetekeleza wajibu wetu, kwa sababu tusingefanya pengine sifa zingekuja sasa kwamba lakini hamkufanya jitihada yoyote. Tunachotaka dunia ielewe kwamba sisi tumetekeleza wajibu wetu. Na it's two ways traffic. Kama ambavyo unasema kwenye siasa za kimataifa pia unaweza ukatekeleza wajibu wako na mwenzio asitekeleze wajibu wake, lakini haimaanishi hiyo wala haifanyi wewe uache kutekeleza wajibu wako. Always utapush kutekeleza, na njia ukiona hii unayotumia haimshawishi kubadilika yeye, basi nyakati zitafika utatumia njia na lugha ambayo itamshawishi yeye akuelewe na abadilike au afanye kile ambacho na ndio diplomasia inavyotaka. Wanasema when the diplomacy ends the war begins, au sivyo? Kwa hiyo ndio tunachojaribu kukifanya. Tumechukua jitihada zetu za kidiplomasia ambazo tunaamini kwa nchi yoyote ya waungwana wastaarabu kama Zanzibar ndicho cha kufanya. Sasa wakati utajibu, tukiona kwamba njia hii kumbe wenzetu hawatuelewi, tutatafuta njia ambayo watatuelewa.
Naam, asante. Sitataka kwenda katika undani wa njia ambazo watawaelewa.
Watatuelewa.
Nitakugeukia mwenyewe kabisa sasa Omar Said Shaaban.
Sawa sawa.
Nitakugeukia kwa sababu safari yako ya kisiasa kwa hapa naambia watazamaji ambao pengine hawakujua sana, wamekujua tu kipindi ambacho umeingia serikalini ukiwa kama waziri, au pengine pale kinyume ulipokuwa ni mwanasheria ukiwa unaongoza chama cha wanasheria cha Zanzibar na vitu kama hivyo. Lakini kwa wengine ambao kidogo tulipata fursa ya kujua kabla, kwa tangu ukiwa mwanafunzi, tangu ukiwa katika utalii na baadaye kuingia katika siasa, ukiwa mtoto wa Kisiwandui kwa hakika.
Sawa sawa.
Kuna mkasa mmoja nakumbuka Omar, tukikutana mimi na wewe Bagamoyo mwaka 2006 2007 nadhani.
Ndio. Ndio.
Safari ile ya ukiita ile
diaspora
diaspora slave trade.
Sawa sawa.
Umejaa siasa za CCM wakati huo.
Sawa sawa kabisa.
Nimejaa siasa za Hizbu. Kwa hivyo
sawa sawa kabisa.
Kumbuka tunakumbana. Anyway, kwa hivyo wewe ni mtoto ambaye umelelewa na kukulia ndani ya mifupa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hakika mjukuu waliounda kamati ya 14 inaita kamati 14 wapinduzi.
Sawa sawa kabisa.
Wewe ni mtu kutoka upande mwingine kabisa na upande ambao hivi sasa upo. Hebu safirije, vipi uliweza kujitoa au uliweza kutoka huko mpaka leo hii tunazungumza na wewe ukiwa mwanasheria mkuu wa chama ambacho kinapinga chama ambacho kimeasisiwa na wazee wako?
Asante sana Sheikh Mohamed, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kujibu masuala haya ambayo naamini wengi wanakuwa wanajiuliza pia, na nashukuru hii inanipa fursa ya kuyaeleza. Kwanza niseme kwamba mimi ni wazee wangu, familia yangu wengi sana au karibia wote, nimetoka kama ulivyosema kwenye mifupa, kwa lugha za kwetu huku, mifupa ya Chama cha Mapinduzi. Mimi babu yangu mzaa mama anaitwa Pili Hamisi Mpera, mmoja kati ya ile wajumbe wa kamati ya watu 14 ambayo maarufu hapa Zanzibar, unapozungumza historia ya chama cha ya ASP na mapinduzi yake, Afro Shirazi Party. Na baba yangu ni kwa mtumishi wa serikali muda mrefu, ni mwanachama, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mama yangu haipo kwenye siasa sana, lakini kama alivyosema na yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Bibi zangu na watu wangu wengine ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Na kama walivyosema, yes, ni kweli mimi wakati napata makuzi yangu na nalelewa na kuwa nimekuwa najua Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mazingira niliyokuwa naishi yamenionyesha Chama cha Mapinduzi. Lakini kama ilivyo binadamu mwingine yoyote yule, kadri unavyozidi kukua kimakuzi ya mwili na akili, na hasa unapopata elimu pia, unakuwa independent, unakuwa huru kuchagua katika haya yote, hasa ukiwa pia ni binadamu au kijana ambaye unafatilizia mambo yanayohusiana na nchi yako. Na taaluma yangu ya sheria imenifanya nijue, nifuatilie, niwe na interest ya kufuatilia na kuchambua mambo ya nchi yangu. Nimekuja katika kufuatilizia tu kwangu nimekuja kuona kwamba yanayosimamiwa na vyama ambavyo au chama ambacho wakati huo inaonekana ndo chama cha upinzani yalikuwa yana mantiki zaidi kwa maslahi ya nchi hii kuliko yanayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Na hayo yakanifanya mimi niwe inspired zaidi kujiunga na upinzani. Kwa hiyo mimi sikujiunga na upinzani kwa sababu yote ile, kwa sababu ya independent decisions and thinking yangu mwenyewe, baada ya kuona kama vile ambavyo mtu akiamua kuslim vile, unaweza kuwa umezaliwa Kristo, umekuwa, lakini unakuja kuona ukweli kwamba hili haliko sawa. Kwa hiyo hakukuwa na pushi ya mtu yoyote kwamba njoo huku, zaidi ya inspirations waliokuwa wanazijenga hoja, hasa watu wa upinzani. Na hili na huwa anasema siku zote, kakaangu Ismail Jussa ni moja kati walionivutia ujengaji wake wa hoja, namna anavyosema, namna anavyoyaeleza mambo, lakini pia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Katika mazingira, Sheikh Mohamed, wewe unajua ni kijana wa Kizanzibari, mazingira ya kwetu tulijengwa kizazi cha makuzi, tunajengwa kwa hasama. Unamchukia huyu bila ya kuelezwa umchukie kwa sababu gani, basi tu ndo huyo hivyo. Lakini independent thinking ilitufanya tuseme kwa nini, tujiulize kwa nini, kwani kuna tatizo gani? Kwa hiyo ilinifanya mwenyewe niamue kujiunga na harakati za upinzani, lakini sikuanza kujiunga na chama cha wananchi CUF. Mimi nilianza kujiunga na chama cha ACT Wazalendo.
Naam, na ilikuwa ni umenitangulia, ilikuwa ni swali langu jingine hilo, kwa sababu mnafuatilia makuzi yako ya kisiasa, ni kweli kwamba kuna kipindi sisi katika tuko upande mwingine, upande mwingine wa pili nakusudia, tuko tunakuona ambavyo unabadilika, una fikra zako, unavyoweka machapisho yako, unavyosema kwamba wewe zamani ni mtu wa kutumia mitandao ya kijamii, unavyoweka machapisho yako ukakosoa watu wa upande wako wakati huo kuja achana nao bado na kadhalika.
Nilianza kujiunga
Ikawa tunaona kipindi kile na mahali ipo hai bado kama kwamba huyu anavuka upande sasa hivi anakuja upande wetu, lakini no, haikuwa hivyo. Muda wote uliendelea kumhusudu na kumheshimu Maalim Seif, lakini hukuungana naye kipindi kile, lakini waje ukajiunga na ACT Wazalendo. Swali langu likaja hapa, kwa nini?
Sawa sawa. Kwa hiyo nisema nilijiunga na ACT Wazalendo kweli kwa sababu moja au mbili niziseme kubwa. Kwanza, Zitto Kabwe ni moja kati ya mentors na inspirational wakubwa wangu wa kisiasa. Namna alivyokuwa anajenga siasa za hoja, hoja zake bungeni nilikuwa namfuatilizia sana, namna anavyozungumza masuala ya kitaifa katika lugha ambayo kila mmoja anaielewa. Kwangu mimi ilikuwa ni inspirational kubwa sana. Lakini la pili ilikuwa kwa siasa za kwetu ilikuwa ni either A au B. Na upande huu ile hasama, ukienda huku inakuwa hasama kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ACT ilikuwa kama bridge ya kuzionja siasa za upinzani kuelekea kwenye upinzani kamili sasa. Sasa ilikuwa ni it's a moderate way before going to the extreme way. Na kama ambavyo tunafahamu chama cha CUF kilikuwa ni extreme, kwa maana ukizungumza Upinzani, level ya upinzani is extreme point ya upinzani sababu ya vocalist yake na namna.
Naam.
ACT was not that. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo transitions yangu, lakini Mungu mkubwa na kheri zake, baadaye wale watu ambao nilikuwa na inspire wengine pia, kina Maalim Seif, kina Jussa na kina wengine, nikaungana nao. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa comfortable kabisa kabisa kuungana na watu hawa kwa sababu ilikuwa sasa inanipa destinations ya safari yangu ya kisiasa.
Kuna mtu mmoja simtaji jina, lakini ni mtu ambaye yupo karibu sana na Maalim Seif wakati huo anajiunga. Alipoonyesha ile video ya Shatanga Pandisha Tanga ile, nikamwambia kwamba kuna watu wawili leo wana furaha kuliko watu wote, Omar Said Shabani na Juma Sanani.
Ni kweli kabisa, kwa sababu tu
Juma Sanani kwa sababu zake na wewe kwa sababu zako pia, lakini nilikuwa ninadhani kwamba nyinyi ndio watu wawili ambao mlikuwa mnadhani kwamba baada ya yote sasa nimefika nyumbani au watu wamekuja nyumbani ambako tungepaswa kuwa pamoja.
Kabisa ni sahihi.
Na naam.
Tulikuwa tunajihisi ni kama vile umekwenda safari, kwenye safari ulikuwa uko safarini na watu ambao ni wasafiri wenzio, lakini hamjuani sana, si wa kwenu. Halafu mbeleni ukakutana na wasafiri wengine ambao ni wa kwenu, kwa maana wanakujua, kwa maana unasema hapa nikianguka hawa wananijua pa kunipeleka.
Peleka.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari.
Naam. Na sio kwamba ilikuwa ni compromise au kutafuta mwafaka baina yako na kitovu chako, maanake ulishasema kwamba kitovu chako ni Afro Shirazi, ni Afro Shirazi. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba nyumbani kina mzee Saidi na bibi na mama nani wangekuona amekuwa mwasi sana huyu, ukaenda kwa Seif moja kwa moja. Kwa hivyo
Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana kwetu hapa ilikuwa madhali wewe unaisema visivyo CCM, basi hutapewa jina la chama chengine zaidi ya kuwa wewe ni CUF, hata ujieleze vipi. Kwa hiyo hiyo ilikuwepo tu, ilikuwepo tu.
Naam, naam,
Na mimi nikueleze Sheikh Mohamed, pengine hili sijasema sana au sijawaambia watu sana, inaweza kuwa ni exclusive. Mimi safari yangu haikuwa nyepesi hata kidogo, haikuwa rahisi kwangu mimi kuhama upande kama ambavyo umesema, kuachana kabisa na siasa za Chama cha Mapinduzi au kuwa mshabiki wa Chama cha Mapinduzi na kuingia kwenye siasa za fikra mbadala tunaziita, au upinzani kama ambavyo tumezoea kuita.
naam.
Iligharimu pia uhusiano wangu na familia yangu.
Mhm.
Ilitengeneza uhasama mkubwa, wazee wangu, hasa baba yangu. Tulifika muda tulihasimiana kwa muda mrefu sana, akiwa hanielewi na mimi nasema baadaye nilikuja kugundua si yeye tu, yani tatizo haikuwa yeye, tatizo ilikuwa presha kubwa aliyokuwa anaipata kutoka kwa wenziwe.
Mhm.
Na unafahamu mimi babangu maskani yake pale Kachorora pale, mwasisi wa Kisonge na maskani yake Kachorora. Kwa hiyo presha ya wenziwe, kwa nini imekuwaje hivi? Sasa ile presha alikuwa anabeba, alafu anakuja ananisukumizia mimi.
Wewe anakubwagia yote.
Kwa hiyo kila nikimfahamisha bado wakati mwingine anielewa, lakini unaona kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni hasama, iligharimu watu ambao hawajui, ilinigharimu kwa kazi zangu pia. Mimi unafahamu Sheikh Mohamed, nina ofisi yangu ya law firms, iligharimu ni kuwa na inagharimu wateja wangu kwa jina langu mimi, kwa maana naweza na hii nimethibitisha mara nyingi sana. Naweza kuwa na kesi ya mtu ishatokea mara nyingi, wateja wangu anaambiwa, hasa mteja kabisa, kwamba hii kesi yako haina shida, lakini badilisha wakili. Ukienda na wakili huyu utashindwa. Kwa nini? Na tatizo gani? Professionals ma huyu mpinzani huyu, kwa hiyo atashindwa tu. Kwa hiyo hilo moja, lakini hata katika kazi tu za kawaida za ufuatiliaji wa masuala ya wateja kwenye ofisi za serikali, mambo hayendi, yanakwama. Mteja anaambiwa kabisa kwamba ukitaka mambo yaende, achana na huyu mpinzani. Hiyo imegharimu pia, lakini mimi nasema Huwa namwambia mara nyingi mzee wangu imemgharimu hata yeye. Mimi nimemgharimu yeye pia. Kwa maana ya mimi mzee wangu ametumikia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mpaka amestaafu, lakini namna ambavyo amestaafu au tuseme namna ambavyo amekatishwa ajira yake, pamoja na kwamba umri ulikuwa umeshafika, unaweza ukasema katika hali ya kawaida, na isingelikuwa mimi mwanawe nipo kwenye siasa za upinzani, pengine asingekatishwa hivyo. Mimi mzee wangu tarehe yake ya kustaafu ilikuwa 7 Disemba, ndio kwa sababu ndio tarehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo ile miaka 60 alitimiza 7 Disemba. Wakati huo yuko kwenye peak ya maandalizi ya sherehe za Mapinduzi. Na yeye alikuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais, na unafahamu kwamba ofisi ya makamu wa pili ya rais kwenye uratibu wa shughuli za mapinduzi ndiyo key. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye senta ya maandalizi lakini abruptly naweza kusema ilipofika siku yake ile ya kutimiza miaka 60 akaambiwa aondoke ofisini, muda wake umeshafika. Katika hali ya kawaida usingetegemea, na nasema mifano iko mingi ya makatibu wakuu wengi tu, kwamba unapewa muda umalizie shughuli ambayo pengine you are at the center stage ya maandalizi.
Ndio.
Lakini na mimi nafahamu kwamba mimi ndo nimemgharimu na hakika yeye anafahamu hivyo pia. Kwa hiyo haikuwa rahisi, tume sacrifice mengi, mengine wakati mwingine tutayasema, lakini leo tu niseme kwamba haikuwa rahisi. Vitimbi, visa vingi tumefanyiwa, na kama ambavyo walivyo wengine wengi, tumewaingiza watoto wetu na wake zetu kwenye cluster au kwenye grupu la watu ambao pengine hawatapata fursa za kiserikali kirahisi, kwa sababu ya sisi ambao tuko tunaowabeba watu ambao wako migongoni mwetu, yani tunabeba taswira zao. Kwa hiyo ndio siasa zetu na ndio mambo ambayo tunayapigania. Hayo yakitokea hayatukatishi tamaa, kwa sababu ndio hasa kozi zenyewe ambazo Maalim Seif ametufundisha, kuondokana na kila aina ya ubaguzi kwenye jamii yetu, kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao bila ya kujali wanatokana na nasaba gani. Hiyo ni kitu ambacho na nasema hata kama yasingenikuta mimi, the fact kwamba nimeyaona watu yakiwakuta ndio kilichonifanya niachane na Chama cha Mapinduzi. Nimeona mimi watu wakibaguliwa, hata kama wakati mimi nipo huko CCM, pengine nilikuwa na enjoy hizo privilege, pengine mimi sikuwa sehemu, nilikuwa nabeba jina la wazee wangu kwa zile lugha za kwetu huku, mwenzetu huyo, mtoto wetu huyo, lakini sikuwa na furahi. Ni mambo ambayo yalikuwa yananikirihisha roho kuona wengine wanatengwa na hiyo kauli ya mwenzetu. Mambo hayo mimi binafsi sikuwa, lakini bila shaka jengine kubwa ambalo mimi limenifanya niachane kabisa na Chama cha Mapinduzi ni baada ya kuangalia, kusikiliza hoja za masuala yote ya muungano na namna ambavyo muungano wetu uwe, nimejiridhisha bila shaka kwamba CCM hawana majibu ya kutuondoa Wazanzibari kwenye nakama hii. Sera zao, itikadi yao haitoi majibu ya wanachokitaka Wazanzibari juu ya aina ya muungano na vipi wangependa muungano uwe. Mimi nimevutika na nimekuwa muumini wa hoja na sera za chama cha wakati ule chama cha CUF na ACT pia, kwamba wanayo majibu na majawabu ya namna ambavyo muungano huu unapaswa kuwa, na ndio maana nikaachana. Naamini CCM hawana majibu hayo.
Asante. Na hili vizuri umelizusha Omar hili kuhusu mtazamo na hii evolution, hivi kubadilika kwako kisiasa na kuja katika fikra mpya na pia gharama ambazo umezipitia. Sitauliza sana kwa sababu najua maumivu yake yalivyo, najua kama wanasema tunatokea kote kumoja, kwa hiyo tunajua ndugu zetu, jamaa zetu ambao na sasa na sisi wenyewe ambao yametukumba au yamewakumba watu karibu katika hilo, sitaki kufukua makaburi, lakini nitakuja katika evolution ya mtazamo wa kisiasa, kwa sababu hii ndio ambayo sasa inakuja kwa daraja la maswali yanafuata baada ya hapa.
Mtazamo wako ulivyobadilika na hasa hasa katika suala la muungano, na kadari yake Mwenyezi Mungu akajalia kwamba sio tu ukaingia katika chama ambacho kina mtazamo huu ambao sasa unadhani mtazamo sahihi, na ukaingia katika serikali na kwa hivyo na ukapata nafasi ya kuhudumia katika nafasi ya uwaziri tena wa biashara na viwanda. Na biashara ni miongoni mwa vitu ambavyo katika yanalalamikiwa kwenye muungano wa Wazanzibari ambao nchi yao ni nchi ya kibiashara ni suala la biashara. Kidogo kwa mtazamaji wetu ambaye hajui picha halisi ilivyo, wapi Wazanzibari wanaumia katika sekta hii ya biashara, biashara na viwanda pia, lakini sekta ya biashara mahususi kabisa. Hebu tueleze kipi ambacho kipo na kipi ambacho kimebadilisha msimamo wao katika suala la biashara hasa kwenye huu muungano.
Asante. Kwanza mimi Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuhudumu kwenye serikali hii, hasa kwenye nafasi ya waziri wa biashara, kumezidi kunipa fursa ya kuthibitisha kwamba CCM hawawezi, hawana nia wala hawana majawabu ya utatuzi wa kero za muungano, ikiwemo ama kero zinazohusiana na biashara. Imenipa tu nafasi ya kuthibitisha, na nitatoa mfano mmoja tu ambalo ni rahisi kulieleza kwa Wazanzibari wakalielewa. Zanzibar kuna viwanda vichache lakini vipo, na moja ya kiwanda tulichokuwa nacho ni kiwanda cha sukari, maarufu kiwanda cha sukari ya Mahonda. Sheikh Mohamed, Zanzibar kiwanda kile kinazalisha tani hazizidi 8,000 kwa mwaka kwa sasa, na installed capacity yake, kwa maana kama kita operate fully operational, ni tani 20,000
Kwa mwaka.
Kwa mwaka. Zanzibar mahitaji ya sukari ni tani 30,000 kwa mwaka. Lakini wenzetu bara wana viwanda vingi vya sukari, vinafika vitano, ambavyo mahitaji ya sukari ni tani zinafika 400,000 au 5 hivi. Wanazalisha tani 300,000 nao 400,000, karibu wanafika, wanaziba ile wanaita sugar gap. Ehe. Sasa tumekuwa na hoja, imekuwepo hoja ya miaka mingi ambayo sisi wengine tumeirithi kwamba sukari ya Mahonda iruhusiwe kuingia soko la bara. Hoja imekuja kwamba Zanzibar sukari, wacha hiyo sukari iuze huko, isije bara. Sisi Wazanzibari na sisi wengine tunaongoza hizi wizara, mtazamo wetu suala si kuiruhusu sukari ya Mahonda, suala ni kuruhusu viwanda vya sukari vitakavyowekwa Zanzibar vione Tanzania bara au Tanganyika kama ni Immediate market, soko la karibu na si vinginevyo.
Soko.
Sasa suala la kwamba mtu atapeleka au hapeleki ni kutokana na mwenendo wa soko ulivyo, kwa sababu kama itafika mahali soko kiwanda labda sukari bara inauzwa bei ya chini kuliko itakavyokuwa inauzwa Zanzibar, maana yake mwenye kiwanda hapa ataamua kuuza sukari yake Zanzibar. Na Zanzibar pamoja na kwamba tuna kiwanda, lakini hawa Wazanzibari kwa nature ya geography yetu hatujawa na uhaba wa sukari, kwa sababu sisi sugar regime yetu tunaruhusu sukari kutoka nje kuingia na inaingia. Kwa hiyo Wazanzibari wana choices, na ndio advantage ya nchi za visiwa. Unapokuwa una import alafu unazalisha na wewe mwenyewe una choice. Kwa hiyo supply ya sugar wala si tatizo. Hili jambo halipatiwi majibu. Tumeshafika mahali mpaka kukubaliana kiprinciple, yani hoja zote tumejieleza na pengine waliokuwepo sasa watendaji wameelewa, yani hakukuwa na hoja, aidha wameelewa au hawajaelewa, lakini at least walikaukiwa hoja. Unajua kuna mtu anakuwa hajakuelewa, lakini ile hoja ya kukujibu hana. Kwa hiyo tulifika mahali kwamba tunachotaka, msingi tuliouweka, au msingi tuliokusudia kuuweka, viwanda vya Zanzibar, na kwa sababu tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano,
Ndio.
hii yote tulione kama soko. Na hoja yetu siku zote imekuwa, hata ukiitizama katiba ya sasa hivi pamoja na ubovu wake, suala la leseni za viwanda ni suala la muungano. Sasa vipi unataka kuvilicense viwanda lakini hutaki kuvipa soko? Sijui unaelewa vizuri hili. Na changamoto hiyo wanapitia watu wa sukari. Hapa kulikuwa na kiwanda cha maziwa Bakhresa amefunga.
maziwa,
Kulikuwa na Basra anafunga, kwa sababu ya access ya soko imekuwa ya shida.
Hata maji pia.
Sasa jambo
Hata maji pia. Nakumbuka kulikuwa na kesi ya Drop Zanzibar.
hata Maji I think it's a different case. Nimekaa nao watu wa maji, I think tatizo lao ni tofauti kidogo.
Oh. Ndio. Okay.
Ni kwa sababu ya ile economic of scale, uzalishaji wao na uzalishaji wa viwanda vingi vya maji bara, competitions hata wakipeleka kule, na kwa sababu ya vyanzo na ukubwa wa uzalishaji wanashindwa kucompete. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba unaweza katika majadiliano ambayo mimi binafsi nimeshiriki, unaweza wazi wazi ukaona kwamba ile nia ya kutatua jambo hili haipo.
Na hoja ya upande wa pili ya upande wa Tanzania bara kuto kuruhusu suala Zanzibar kuuzwa ndani ya ardhi ya Tanzania bara ni ipi? Hoja yao ni ipi?
Hoja yao ni kwamba wanahofia kwamba sukari inayotoka nje inayoipita Zanzibar ndio hiyo hiyo itakayokuwa inakwenda bara. Mimi nimewaambia hapana, tutengeneze utaratibu wa kuifanya hii sukari inayoruhusiwa kuingia, tengeneza utaratibu wa udhibiti tu wa kawaida, ushanielewa, ili sukari inayokwenda huku iwe only ni hii inayozalishwa Mahonda. Ziko njia nyingi za kuitambua kwamba hii ni ya Mahonda, hii si ya Mahonda, na kwa sababu tulishawekea utaratibu, tulishafika Sheikh Mohamed, tulishafika mpaka kuwa na hiyo wanasema kusaini ile hati ya utatuzi wa kero ya Muungano, tulishafika hata kuisaini, yani ile MOU ilikuwa ni siku ya mwisho tu kwa ajili ya kulimaliza hili swala. Ikatoka hoja isiyokuwa na kichwa wala miguu kutoka kwa wakubwa huko kurudisha mjadala, lakini ni wazi kwamba nia haipo. Sasa nasema kwamba hilo ni moja, lakini ni moja tu kati ya mengi sana, lakini kuna swala ya kuiona uchumi wa Zanzibar hauwezi kufanana na uchumi wa bara.
Ni moja. Naam.
Kwa hiyo hata fiscal policy, tax policy haziwezi kufanana kwa sababu ni chumi mbili tofauti. Unapokuwa na muungano ambao uchumi si jambo la muungano, maendeleo si jambo la muungano. Sasa tools za maendeleo, tools za uchumi ni sera za kodi, ni fiscal policy.
Sera za fedha.
Lakini fiscal policy, sera za kodi ukazifanya kuwa ni mambo ya muungano, Zanzibar itaregulate, itapimaje uchumi wake? Itauregulate vipi uchumi wake? Sasa unaposema yote hii ni viwango vya kodi customs, kwa sababu hata watu wanaposema kwamba Zanzibar vinaingia vitu ushuru mdogo, ushuru mdogo kwa sababu ya practice yenyewe tu ya wafanyabiashara ya mamlaka au wafanyakazi wa mamlaka waliokuwepo Zanzibar, lakini kisheria yote viwango vya kodi bara na Zanzibar ni sawa,
Vimekuwa harmonized tangu zamani.
Harmonized, vimekuwa equalized.
Ilikuwa ni hoja tu. Naam.
Sasa lakini in practice inaweza kuwa ni tofauti, lakini in practice yenyewe ni ya kuvunja sheria, ni unpredictable, inategemeana na nani huko kwenye ofisi, na ndio maana vitu vinapotoka Zanzibar kwenda bara wanasema wanafidia kodi. Sasa unainyima fursa ya Zanzibar kuwa kitovu, kwa sababu Zanzibar zamani watu walikuwa wanakuja kuchukua bidhaa hapa, na ndio ile dhana ya kuwa Dubai kwamba let people bring here, na kwa sababu ya location yetu kwa transshipment, alafu watu wanachukua wanapeleka nje.
Ndio.
Hiyo inaipa advantage ya kiuchumi, trade inachanganya. Lakini mtu akiona kwamba kumbe nikishusha Zanzibar alafu nikipeleka bara Ile kepu ya juu kufidia, sasa bora tu nishushe bara moja kwa moja badala ya kufanya double handling. Hiyo inainyima fursa Zanzibar kukua kiuchumi na mambo mengi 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 ya kisiasa ya kinani mengi sana. Sasa haya ni mambo ambayo kwa kweli sisi wengine tunaamini kwamba ukisikiliza sera za Chama cha Mapinduzi na sera za ACT Wazalendo au sera za upinzani, bila shaka sera za upinzani zina majibu ya mambo haya kuliko Chama cha Mapinduzi.
Naam, asante kwa ile mfano huu halisi ambao unahusiana na eneo ambalo umelifanyia kazi. Unaposema kwenye siasa kwamba politics is very local, politics is very personal. Siasa ni jambo la kibinafsi, siasa ni jambo la wenyeji, la grassroots huko chini. Na pengine ndio sababu kwa nini ukaamua hasa ushuke kutoka koridoo za mawizara na nini uende kwenye kwenda kusema kwa wananchi wa kawaida kuambia kwamba
Ndio.
mimi kijana wenu nataka mnipe dhamana kuwakilisheni katika Baraza la Wawakilishi kupitia uchaguzi wa 2025.
Ndio. Ndio.
Na hapa na swala langu na swala ambalo nataka kujua pia kwamba kwa nini umechagua Pangawe?
Asante. Nyumbani, Pangawe ni nyumbani. Mimi wazee wangu wanaishi Pangawe na mimi mwenyewe nimeishi Pangawe muda mrefu. Mama yangu alijenga nyumba pale mwaka 98 mpaka mimi nina maneno ya watu ninaenda kuanza maisha yangu, safari yangu ya kwanza ya ndoa, naoa mke wa kwanza, nimeondokea Pangawe kwetu. Nimeishi pale. Usajili wangu wa mwanzo wa baada ya kutimia umri wa kupata kitambulisho cha Mzanzibari nimekipatia Pangawe. Kwa hiyo Pangawe mimi ni nyumbani. Ni eneo ambalo ninalifahamu, nimeliishi. Kwa hiyo ndio maana nimekwenda Pangawe.
Na unafahamika na watu wa Pangawe?
Nafahamika na warika ambao unajua wakati naishi pale Pangawe nilikuwa pia nasoma bara.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka.
Kutoka.
Lakini mitaa ambayo sisi tumekulia from childhood, unajua ipo hiyo kwamba unawezekana ukahamia, wazee wakahamia sehemu fulani, lakini mtaa wako hasaki wanasema ambao mwenyewe unakwenda unahisi watu wote watoto wale peers, wale ambao umecheza nao wako maeneo fulani. Kwa mfano mimi Pangawe ni kwetu, wazee wangu wameishi pale mwaka wa 20 na huu sasa au 30 au 20, lakini mimi nimezaliwa Miembeni. Watoto wanajua mimi ni mtoto wa Miembeni. Kwa hiyo peers yangu ile iko Miembeni, na kwa sababu baada ya kwenda pale Pangawe sijakaa muda mrefu, baada ya kumaliza masomo sijakaa muda mrefu nikaanza maisha yangu kawa ya ndoa. Kwa hiyo najulikana na alafu kwa ukubwa wa jimbo lenyewe pia huwezi kusema unajulikana na watu, unawezekana unajulikana na watu wa kiambo chako, maeneo yako yale. Lakini kisiasa naamini watu wananijua kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wa kisiasa, nimekuwa kiongozi wa kiserikali, wananijua kwa mtazamo huo, lakini wengine wananijua wale ambao nimekuwa nao Pangawe pale, wacheza wenzangu pale Pangawe, marafiki pale Pangawe, wananijua eneo langu lile.
Na tena swala lile la evolution ya kisiasa si kwa kowe, lakini nakusudia kwa watu wa Zanzibar kwa ujumla wake, kisiwani Unguja ambapo wewe umezaliwa na kukulia, Pangawe ambapo pia wazazi wako wapo na vitu kama hivyo. Evolution ya kisiasa imekuwaje kwanza kutoka miaka manake ilizoeleka ikiambiwa kwamba sehemu kubwa ya kisiwa cha Unguja ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, sehemu kubwa au yote ya kisiwa cha Pemba ni ngome ya upinzani, lakini ni ndio nadharia ambayo imejengwa, sijui uhalisia wake wewe utatuambia hapa. Evolution ya kisiasa au mabadiliko ya kisiasa ya mitazamo ya kisiasa kwa eneo lako ikoje?
Pangawe, maeneo hayo yanayo historia ya kushikwa na wapinzani. Mtakumbuka uchaguzi wa mwaka 2015, mwakilishi Mchukucha alishinda pale.
Ndio.
Na bwana mmoja aitwa Aminia alishinda ubunge pale. Lakini kabla halijakatwa mkato ule ambao tumezoea kuita kashata za Haji Omar Heri. Ilipokuwa Magogoni huku Kwerekwe, mwakilishi pale anaitwa Jihadi alishinda pale. Kwa hiyo maeneo yale CCM hawezi kusema confidently kwamba ni ngome yao. Ni mixed kwa kiasi kikubwa sana, na hasa jiografia yenyewe ya jimbo pia ilivyo. Jimbo ni kubwa na geography very very diverse. Kwa hiyo hakuna anayeweza kusema kwa uhakika kwamba ni ngome ya nani. Na historia inaonyesha kwamba ishashikwa wakati fulani, ishashikwa na upinzani, wakati fulani ishashikwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni jimbo ambalo lina diverse kubwa ya kisiasa, lina maeneo kama ambavyo umesema kivisiwa, kuna wa Pemba na Unguja Kingome, na jimbo la Pangawe kwa nature yake lina maeneo ambayo lina wakazi wengi ambao ni watu kutoka kisiwa cha Pemba, lakini hapo maeneo ambayo wakazi wengi ni kutoka kisiwa cha Unguja. Kwa hiyo na yote yameletwa, watu wote hao wameletwa kwenye jimbo moja. Ukiangalia Pangawe upande huu wa chini huku Kwarara, Taveta hapa mbele, utaona kuna watu wengi kutoka njia ya kusini Makunduchi. Lakini ukienda maeneo ya Kinuni huko unaweza kuona watu wengi ni kutoka kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo ni wakazi au watu wa maeneo mawili ya visiwa ambazo ni ngome wako kwenye jimbo moja. Kwa hiyo ni jimbo ambalo lina ushindani mkubwa wa kisiasa.
Very colorful.
Ni very colorful, yeah.
Naam. Labda tuelekee mwisho mwisho mazungumzo yetu, Omar Said Shaaban, na hai la husu zaidi chama chako kwa ujumla. Mnaingia kwenye uchaguzi, mazingira ya uchaguzi kama ambavyo mnaelezea kila wakati, kwa kusema kweli hayako rafiki, kutumia lugha ya kisasa, mazingira hayako rafiki, na nimesikia mara kadhaa mwenyekiti wa chama chenu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Masoud Othman akisema kwamba mnaingia katika uchaguzi lakini hamvumilii ujinga ujinga. Na imekuwa ni kauli ambayo inatajwa na wengine kwamba na wewe na yeye ni bahati nzuri ni wanasheria, ni kauli ambayo inatajwa na wengine kwamba inakwenda kinyume na sheria. Nataka ufasaha wa matamshi katika jambo hili kutoka kwa mwanasheria kwamba namna gani kauli hii inaakisi siasa na sheria za nchi yako.
Asante. Kwanza si sawa kusema kauli hii inavunja sheria. Ni sawa sawa na mimi nasema kwamba ni kauli actually ambayo inasisitiza ufuataji wa sheria. Ni kauli ambayo inakusudia kusema tunaenda kwenye uchaguzi, tunataka watu wafate sheria za uchaguzi, wafate misingi ya kidemokrasia. Sasa mtu anayeshajihisha hivyo hawezi kuwa mchochezi. Mtu anayeshajihisha hivyo actually ndio anapromote utawala bora na good governance na demokrasia. Tunaposema kwamba hatutaki ujinga ujinga, maanake hatutaki wizi kwenye uchaguzi. Hatutaki ghadaa na ghilba na mikasa na vitimbi vya uchaguzi. Ndio maana yake na kwamba hatuhitaji hivyo, na mwenyekiti amesema kwa usahihi kabisa, mikasa ya ujinga hujibiwa kwa mikasa ya ujinga tu, hakuna namna nyingine. Kwa sababu wakati mwingine watu hata wanaosema Sheikh Mohamed, wanaosema kwamba tufuate sheria, sio kwamba wanamaanisha only sheria zile zinazowapa wao comfort ndio wanazokusudia. Yaani watu wanataka ufate sheria kama shield, inatumika sheria kama shield, kwamba nitakupiga kofi lakini usinirudishie, we inuka nenda zako polisi. Sasa yani literally mtu anakuambia hivyo kwamba nitakupiga au nitakuibia. Kwa hiyo yani nikishakuibia wewe unachotakiwa kufanya kanishtaki. Sasa hiyo kwa sababu ushanitabiria kufanya kosa, manake vipi na mimi nikikutabiria kukurudishia kosa? Sijui unaelewa vizuri. Yaani unajua Planned things, yani kitu ambacho mtu anakiplani. Kwa hiyo mtu anatumia sheria kama ngao ya kukupoza hasira yako, akiamini kwamba hata huo mfumo wa sheria wenyewe hauwezi kukupa majibu ya kukufeva wewe. Ni vile tu ni kama anakupa kamba hivi kwamba basi inyonge. Kwa hiyo kwanza mimi nakubaliana na kauli ya mwenyekiti ya kusema kwamba tunaingia kwenye uchaguzi, na hili mimi nataka Watanzania na Wazanzibari wajue, sisi tumeamua kuingia kwenye uchaguzi si kwamba hatujui kwamba CCM ndio wale wale, tunajua yaani hatujaingia kwenye uchaguzi kwa sababu tunawaamini CCM. Tumeingia kwenye uchaguzi kwa sababu kwanza ni wajibu wetu kama chama wa kikatiba kabisa kushiriki kwenye uchaguzi, lakini la pili kuwapa nafasi ya wafuasi wetu na wananchi kuonyesha hasira zao dhidi ya Chama cha Mapinduzi, kuonyesha hasira zao kwa kutokuwapigia kura Chama cha Mapinduzi. Lakini la tatu, tumeingia kwenye uchaguzi kwa sababu tumepima, tunadili na watu ambao kwao wao wanaweza kufanya lolote kwa sababu ya kulinda madaraka, kulinda mamlaka, hawajali chochote. Yaani hakuna jipya. Leo nilikuwa nazungumza na mtu namwambia zaidi ya kuua ambacho kitu ambacho washakifanya CCM, kipi kipya watakifanya? Labda kuleta harika ya kuipindua ardhi juu chini chini juu, kitu ambacho labda hicho ndo hawakiwezi. Lakini mauaji sisi tunajua kwamba CCM katika kulinda madaraka kuruhusu mauaji si jambo linalowashughulisha. Lakini equally na sisi we know kwamba gharama ya haya yote inajumuisha pia kifo. Wapo waliowakuta na wengine ni swala la muda tu, muda wote tunaweza katika mataifa haya, nchi hizi za Kiafrika ambazo watu hawana ungwana, hawana sense za justice. Ukipambana nao hawa, ukiwapa hizo nafasi ni kuwapa comfort tu. Sasa ni lazima usiwape comfort. Kwa hiyo hatukuingia kwenye uchaguzi kwa sababu tunawaamini Chama cha Mapinduzi, hapana. Tunawajua na tunatekeleza wajibu wa kutambua mbinu zao. Na Sheikh Mohamed, wewe unajua umefanya kazi na mzee wetu marehemu Ali Nabwa, alisema kwamba iko siku itakuwa, anasema hivi iko
Siku moja itakuwa kweli.
Siku moja itakuwa kweli.
Naam, siku moja itakuwa kweli.
Naam, siku moja itakuwa.
Asante sana Omar Said Shaaban, na kushukuru sana kabisa ndugu yangu kwamba umepata muda. Najua uko katika pirika saa hizi za vuguvugu la uchaguzi, kazi za mara uko Pemba, mara uko Unguja, mara uko bara, mna kesi huko bara na ya
Najiandaa kwenda Dodoma bwana. Niko Dar es Salaam, najiandaa kwenda Dodoma kwenda kusikiliza kesi yetu na Bwana Mpina.
Naam. Basi nikutakia la kheri na inshallah najua tupata muda katikati hapo wakati wa kampeni pengine kuzungumza tena kuhusu mwenendo wa kampeni na mambo kama hayo.
Sawa sawa. Asante sana, mimi nakushukuru sana, nimefurahi sana tumezungumza leo kwenye gumzo hili, na inshallah kheri, wasalimie wote huko na siendelee kutufuatilizia na mienendo yetu. Unajua uchaguzi wetu una steki kwenu pia.
Ni wetu.
Ni wetu kabisa.
Ni uchaguzi wetu pia. Asante.
Kabisa.
Jazakallahu khairan, asante sana kabisa. Basi mtazamaji wetu, endelea nawe pia kutufuatilia hapa kila mara tutapata nafasi ya kualika wanaohusika na uchaguzi wa Tanzania kwa ujumla na mahususi kabisa wa Zanzibar, ama iwe katika upinzani au katika watawala au wanaoendesha, kwa maana tume uchaguzi nyingine watakubali kuzungumza nao hapa ili tuendelee kuchangia na maarifa. Kama alivyosema Pa Omar, uchaguzi wetu ni uchaguzi wetu, kwa maana kusema sisi tunahusika. Asante, jazakallahu khair, asante.
Asante, siku mwema.
Asante.